Ikiwa leo ni tarehe 9 ya mwezi wa 3 2019, mimi naitwa Fadhili Komba. Kwenye msanuo wa Info leo, kupitia ukurasa wake wa Instagram, Lemutuzi Super Brand ameposti picha marehemu Ephraim Kibonde na kuandika caption iliyosomeka Live Straight Talk, The Art of Death, Fact of Life. Leo kwa mara nyingine tena katika kipindi cha siku chache sana tangu kwenda kumzika ndugu yetu marehemu Ephraim Kibonde, baada ya siku 4 tu kumzika marehemu Ruge, wote kikazi wakitokea Clouds Media. Naomba kutoa pole zangu za moyoni kwa ndugu yangu Joseph Kusaga kwa pigo kubwa sana hili la kuaga watu wake wawili wa karibu sana kwa wakati mmoja. Otherwise kifo ni kifo, wote wanatarajiwa, hatujui siku wala saa, ila nilidhani ni muhimu sana kwa serikali au management ya Clouds ichukue muda wa kuwasaidia wafanyakazi wake kisaikolojia kwa kuwatafutia professional therapist ili wakae chini na kuongea nao ili kurudisha mental stability kutokana na fear ambayo ndiyo tatizo kubwa ambalo linaweza kuwa matokeo ya akili kukataa kukubali ukweli kwamba ndugu zao wawili ambao wamekuwa wakifanya nao kazi kwa muda mrefu sana wa maisha yao kwamba sasa hawapo tena na hawatarudi tena pale Clouds Media. Again, fundisho kwetu wengine ni tuishi kwa kujitayarisha, maana hatujui lini tutaitwa. So tujitayarisheje? Ni muhimu sana kuishi vizuri na watu wengine wasiotuhusu. Tuwe wanyenyekevu kwa Muumba wetu Mungu, ili siku ikifika iwe ni kama amani na staa kwenye maisha, tunavuna tulichokipanda tu. Kuagwa na watu wengi siku zote ni faraja kwa wafiwa, na ndiyo kipimo cha utu wako, uliishi vipi na watu wengine ulipokuwa hai. Binafsi niwe mkweli tu, marehemu Kibonde sikuwa na ukaribu naye sana, ingawa ni mtu ambaye tunafahamiana sana na tunaheshimiana sana sana. Ninajua one fact kwamba Kibonde alikuwa ni binadamu mwenye heshima sana na ustaarabu. Nakumbuka nimekutana naye sana Johannesburg, Afrika ya Kusini, alikokuwa akitangaza soka. Alikuwa mtu wa bata, hili nalijua, na najua alikuwa anampenda sana marehemu mke wake, maana ukiwa naye alikuwa hakosi kumchomekea katika majadiliano yoyote yale in private. Ninawapongeza sana familia yake kwa kuamua kumzika Kibonde hapa Dar es Salaam, makaburi ya Kinondoni leo alasiri. Poleni sana Clouds Media, na Mungu amweke mahali pema peponi marehemu. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote zinapotufikia.